Historia ya kweli inatokea mwaka 1967. Bwana mdogo umeingia cha kike. Leo nitakula mate alafu nitakula umenipiga sehemu za siri. Tulia. Bwana mdogo akaanza kunyampula kutokea huko, kumbe kuna mwingine hapa. Wao walikuwa hawajui kinachoendelea. Baadaye wakaja wakastuka, wakaanza kumkoropola. Na bwana mdogo alikuwa yuko vizuri kweli kweli katika mbio. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Nani? Nataka mnikamate hapo nile nyama. Hapana, sisi nyama hatuli. Sisi malasi wewe. Bwana mdogo akaanza kutoka nduki. Akajusha kwenye bari mpaka patolea huko. Akaja akatokea upande wa pili. Niko wapi hapa? Hapa niko wapi? Oh. Nye amesevu. Amescape. Bwana mdogo kweli alijua amescape. Kaanza kusafisha uso wake akiamini kwamba amescape. Kumbe mabwana walikuwa wameshafika tokea muda. Ambia wewe bwana ndogo, wewe bwana ndogo, leo utakula nyama na tutakupeleka huko tu. Kweli bwana mdogo kwa amepigwa nyundo moja ya kichwa, wakamleta kwa kaa, amemfunga, wanashangilia, pumbavu, jinga hili linataka liende huko kwenye Simba Day, pumbavu. Kumbe Yanga alikuwa ametuma kikosi kwa ajili ya kumdhibiti bwana mdogo, sije akapata nafasi ya kwenda Simba Day, kwa kuwa walikuwa wanamjua endapo kama atapata nafasi ya kuperform katika Simba Day atafanya makubwa. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Yanga walikuwa wametuma wafuasi wao kwa ajili ya kumdhibiti bwana mdogo. Nataka nyama. Sasa kawa wanapishana, waelewani nyama ipi inazungumziwa. Lakini kila mmoja akasema nataka nyama. Mwingine anasema mimi sitaki nyama, nataka nyama. Basi safari ilianza kuelekea kwa mkuu ambaye alikuwa amemtuma ili bwana mdogo apelekwe huko, ikiwezekana awekwe kifungoni mpaka Simba Day ipite. Lakini pesa mwanaharamu, kiongozi wa msafara alikuwa ameahidiwa hela moja kwa moja. Msafara ukawa umebadilika na kuelekea uwanjani siku ya Simba Day. Na bwana mdogo Mbosso alipata nafasi ya kuperform katika Simba Day, na makubwa aliyoyafanya Simba, sijui Yanga Day watafanya nini.